Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV. Wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo na kwenda kuzungumza na mchambuzi wa soka Hans Rafael. Kwa sasa hivi wanamuita Fabrizio kwenye nyakati hizi za usajili kwa sababu anaotea otea mambo mengi kweli kweli. Na sisi tunataka tutazame usajili. Kuna wachezaji wengi ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba ikiwemo Edwin Balua kutoka kule Tanzania Prison. Tunafahamu katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara walipokutana, Edwin Balua aliweza kuwatungua Simba, lakini pia kuna mchezaji kutokea kule nchini Colombia, huyu ni Mauricio pia ambaye anatajwa kujiunga na Simba. Huyu pia ni winga. Wote hawa ni mawinga, wachezaji wawili ambao wanatajwa kujiunga na Simba. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana. Heri ya mwaka mpya.
Na wako pia.
Umeanzaje mwaka?
Namshukuru Mungu, kila kitu kiko poa, tumeanza majukumu vizuri, namshukuru sana Mungu.
Mambo yako vizuri?
Namshukuru Mungu kabisa.
Nyakati hizi nasikia wanakuita Fabrizio.
Wao ndo wamenipa jina, sio? Unajua jina baya ni ukijipatia wewe, ila wakikupatia watu means wana appreciate unachofanya. Na nimekuwa on time kuwajuza tetesi za usajili, fulani anatoka hapa na kwenda hapa fulani. Yani nimekuwa najitahidi kwa sababu watu wananitegemea katika hiyo nyanja ya.
Tuzungumzie usajili, hususan usajili wa Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga ikiwemo winga wa Tanzania Prison Edwin Balua. Tukianzia hapa, tunafahamu alichofanya Simba katika mchezo kule jijini Mbeya, aliweza kuwafunga Simba. Huu usajili endapo unakwenda kukamilika, unakwenda kuisaidia vipi Simba? Na unadhani usajili wenye mafanikio?
Nadhani Simba wameangalia wapi walikuwa wanajikwaa. Kwa siku za hivi karibuni Simba wamekuwa wanakwama kupata vipaji vya wazao ambavyo ni tunasema ni vipaji haswa. Yaani vipaji vingi sana vimekuwa vinakwenda Azam na Yanga. Na hivyo vipaji vimekuwa vinakwenda kule kuleta impact ya moja kwa moja. Yaani nenda kamtazame Dickson Job, kamtazame Kibabage, Ibrahim Bacca, akina Mwamnyeto, akina Muda, akina Sure Boy. Yaani vipaji vingi sana vimekuwa vinaenda kwa timu pinzani na vinaleta impact ya moja kwa moja. Lakini Simba kumekuwa kuna uhaba wa kupata vipaji halisi vya wazawa. Umeona eh? Nadhani mara ya mwisho amepata mchezaji kweli kweli alikuwa ni Kibu Denis, naye ambaye alistruggle kabla ya kuja kujipata kama ambavyo amejipata sasa hivi. Kwa Simba wameangalia kwamba tunafanyaje sasa hivi, inabidi tuzunguke bara na visiwani tutafute vipaji halisi vya Watanzania vijana wanaochipukia wenye talent, tuwalete kwa pamoja, tuwaweke klabuni ili baadaye waje kutusaidia. Ukitaja Edwin Balua ni miongoni mwa hao vijana wenye talent kubwa. Hata juzi tumeona akiwa na Kilimanjaro Stars alipata nafasi ya kuingia, amebarikiwa nguvu miguuni. Powerful, yani ana nguvu kweli kweli na ni mzuri pia kwenye counter attack. So kwangu mimi sishangai kumuona Balua anakwenda kujoin Simba. Yani kwa sababu alikuwa anahusishwa na Singida, anahusishwa na Yanga, anahusishwa na Simba, sijashangaa kujoin timu kubwa kwa sababu ameonyesha kitu cha tofauti. Nadhani huwezi kutaja mafanikio ya Prison bila kutaja mtu anaitwa Balua. Amekuwa na impact kubwa sana, anajua kukimbia kwenye 1v1 pia ana impact kweli kweli, kama nilivyotaja ana nguvu miguuni kutokana na maumbile yake. So ni mchezaji ambaye anaweza asitoe impact ya moja kwa moja sasa hivi Simba kutokana na ushindani wa namba, lakini you never know, miaka miwili mmoja na nusu ijayo anaweza kuja kuwa mchezaji muhimu.
Kiuhalisia Simba wanamhitaji Balua ama Balua anahitaji Simba?
Wote wanahitajiana. Simba wanataka wachezaji wazawa wenye vipaji vikubwa, na Balua naye anahitaji kukua, jina lake likue, apate mshahara na madili. Huwezi kupata madili ukiwa Prison, sio kama na wadharau, lakini huo ndo ukweli. Utapata madili ukiwa Simba na kuendelea juu zaidi. So Balua anahitaji Simba na Simba inamhitaji Balua.
Ukitazama eneo ambalo wanachezea waliopo wachezaji ambao waliopo kwa hivi sasa Simba wameshindwa kudeliver kile ambacho Simba wanakihitaji zaidi.
Nadhani baadhi yao wazawa wameshindwa kuwa na impact ya moja kwa moja. Sasa sijui ni walimu waliopita walikuwa wapi nafasi ya kutosha, kwa sababu under Benchika tumeona baadhi ya wachezaji akina Jimson Mwanuke, Riziki Abdalla pia kwenye midfield ameanza kupata nafasi. No, Chilunda pia amepata nafasi, Duchu naye amepata nafasi. So unaweza kuona baadhi ya wachezaji nao wameanza kupata nafasi. So tunahitaji kuwaona mara kwa mara kwa sababu tuna uhakika wana vipaji lakini hawakuwahi kupata nafasi wakiwa Simba. Kwa hiyo natakiwa kuwaona mara kwa mara wakiwa na jezi ya Simba ili tuweze kujiridhisha kama kweli wamefail Au wana kitu cha tofauti.
Kwa miaka ya hivi karibuni ama misimu ya hivi karibuni wachezaji wengi wazawa wamekuwa wanaposajiliwa Simba hawapati ile nafasi ya moja kwa moja ama hawakwenda kupata namba moja kwa moja. Quality inakuwa inaamua ama wakati mwingine mifumo ama maisha pia yanakwenda kuwabadilisha.
Imani kwa makocha waliokuwepo, lakini pia Simba walikuwa wanahusishwa na vitendo vya kuwapangia makocha vikosi, viongozi walikuwa wanahusika kwenye hilo jambo. So inawezekana hivyo vitu vyote viwili vimechangia kuwafelisha hawa vijana ambao wamesajiliwa Simba. Lakini baadhi ya Watanzania vijana wazawa pia nao wana tatizo la kuridhika. Yaani mtu akishatoka chini akapanda juu, labda yuko Simba au Yanga, wengi wao wamekuwa wanatosheka na kile walichonacho, which is not true. Maisha ya mpira hayako Simba wala Yanga. Kwa mchezaji kama kweli unahitaji maisha. Maisha ya mpira tunaweza kumwangalia Samatta na Msuva. Hao ndo wametafuta maisha ya mpira. Leo ukimtaja Samatta ana nyumba zaidi ya 8. Umeona? Ana magari ya kifahari, akaunti benki ana pesa za kutosha. Huyo ana maisha kutokana na football kwa sababu aliamua kusacrifice hizi Simba na Yanga, akaenda TP Mazembe. Ametoka amekwenda KRC Genk, amekwenda Aston Villa, amekwenda Fenerbahce. You see, sasa hivi yuko PAOK, anakula maisha. Yaani anapata pesa. So maisha ya mpira yako huko, sio hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi Simba na Yanga hutaki kuzitumia kama level yako ya mwisho. Unatakiwa kuzitumia kama daraja la wewe kufika kule, kwa sababu Simba na Yanga zinaweza zikakutambulisha kwenye vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns. Yaani vile Al Ahly, kwa sababu Simba na Yanga wanacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukifika Simba au Yanga, kisiwe kipimo chako cha mwisho kwamba nimemaliza maisha. Liwe ni daraja la kukupeleka wewe mbele, kwa sababu kipaji unacho.
Tukiachana na wazawa, tumtazame winga mwingine kutokea Colombia. Huyu ni anaitwa Mauricio kama sijakosea jina lake. Hizi taarifa za kuhusishwa nimeziona pia kwako. Huyu tuliona Azam ametoka kumsajili mshambuliaji ambaye ni Mkolombia na tunasikia tena Simba wanahusishwa na Wakolombia. Unakuwa ni usajili wa namna gani huu? Na ni mchezaji wa namna gani kama umepita sehemu na kumsoma soma?
Ni mchezaji mwenye experience miaka 26, Mauricio Cortes. Ni mchezaji ambaye pia amewahi kucheza Ukraine. Yeah, Ukraine tunahitaja ni moja kati ya ligi nzuri sababu vilabu vyake Shakhtar Donetsk, Dynamo Kiev, Dnipro, Alexandria vimekuwa vinaonekana kwenye mashindano makubwa barani Ulaya. So ukiona mchezaji amepata transfer ya kwenda kucheza Ukraine, ni means ni mchezaji mwenye quality, ana kitu cha tofauti. Na at that time alikuwa na thamani ya euro milioni 10. Tunazungumzia bilioni kadhaa pesa za Kitanzania. Yaani hiyo euro milioni 10 ukirudisha kibongo bongo ni bilioni kadhaa pesa za Kitanzania. Sina mahesabu sahihi kwa sasa, lakini unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani. Ana experience, amecheza huko huko Colombia kwa muda mrefu sasa. Taarifa zinaeleza kwamba anakuja Simba. Anatumia miguu yote miwili, lakini by nature ni winga. Flanks zote mbili anacheza. Yes, pia ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji kama kiungo namba 10, lakini kimsingi yeye ni anakuwa wide. So unajaribu kuangalia kwa sasa Simba wanakwenda kupata competition maeneo ya pembeni. Una Miquissone, una Kibu Dennis, una Saido Ntibazonkiza, una Onana, una Kram ambaye pia amerejea, una Barua pia ambaye anahusishwa kwamba anajoin Simba, una Kikuyo ambaye amesajiliwa Karabaka, una kina Jimson Mwanuke. You see, unaweza kuona maeneo ya pembeni jinsi gani yamesheheni wachezaji. So mchezaji yule atakayepata nafasi pembeni lazima afanye kazi kweli kweli, kwa sababu ushindani uko hapo, yani upo kabisa, wote ni vyuma. Kwa hiyo lazima uperform kwenye uwanja wa mazoezi na mechi, ndo mwalimu akupange mechi inayofuata. Kwa hiyo Simba wakikamilisha usajili wa Cortes, taarifa nilizokuwa nazo kulikuwa kuna pre-contract na I think deal inaweza likakamilika muda sio mrefu.
Unaamini inaweza kuwa mali kwa Simba?
Kuna vitu vichache sana ambavyo vinakamilishwa baina ya mchezaji na Simba, vitu vichache sana. Nadhani wako kwenye yani vitu vya mwisho mwisho.
Waswahili wanasemaga hii ni mali, inaweza kuwa mali kwa Simba.
Unajua huyo anatoka Colombia. Huo yani kuna utofauti mkubwa. Huyo ni Mkolombia unajua. Yaani huyo ni Mkolombia unajua.
Hata wa Brazil walikuja.
Wa Brazil wamecheza wapi? Wametoka madaraja waita Mbrazil kutoka ligi daraja la 4, rafiki yangu. Huyu Cotes kacheza ligi kuu pale pale Ukraine. Yaani Shakhtar hao, Dynamo Kiev wale, Dnipro wale, Alexandria wale pale. Umeona eh? Kacheza nao wale. Wakacheza Ukraine. Kwa hiyo ana kitu huyo.
Kwa mali kwa Simba anaweza kwenda kuwasaidia.
Cha msingi asije akapigwa misumari, maana Bongo unajua mtu wachambuzi unaonekana gawa mchongo kwa sababu unamsifia mtu afu baadaye anakuja anapigwa misumari hawezi kuperform.
Unageukiwa.
Haya wachambuzi, ulituambia fulani mzuri wewe, mbona perform? Kumbe watu waishamkanyaga misumari rafiki yangu.
Ukiachana na eneo la pembeni ambalo mpaka sasa hivi inaonekana kuwa Simba wameonekana kuwa na utajiri wa wachezaji endapo saini hizo zikikamilika. Tazame eneo jingine. Unadhani Simba katika dirisha hili wanapaswa kuhakikisha wanatibu wapi kabla dirisha halijafungwa?
Well, Simba wanahitaji a typical number 10. Namba 10. Ile tunazungumza Yanga wana namba 10 watatu na bado wanaongeza namba 10 wanne. Na bado kuna namba 10 watano Augustine Okra ambaye ana huo uwezo wa kutoka pembeni kuja kucheza kama namba 10. Kuna Sheani ameongezeka. Wakati huo una Pacome, una Max, una Azizi. Hao wote ni namba 10. Wanaweza kucreate nafasi, wanaweza kufunga magoli. Simba kwa sasa wana Saido, wana Chama ambaye pia ana matatizo. Chama na Saido tayari wanaonesha wana uchovu. Yaani kama sio umri basi ni uchovu. So Simba lazima wakubali kuinvest kwa kiungo mshambuliaji namba 10. Simba wanahitaji a typical number 6, kiungo mzuiaji, mtu atakayepiga vigingi, tunasema zile pegs. Wanamhitaji huyo mtu, na kwa bahati nzuri wanahusishwa na Mbango Sam, Eric Mbango Sam ambaye pia nadhani ameachana na timu yake ya Morocco. Yeah, so kama unampata Mbango Sam and then uko na Mauricio Cotes pembeni, Kramo pia amerejea, bench una Kibu Dennis, una Onana, una Miquissone. Mbele nasikia wanahusishwa na Cesar Robi Manzoki yuko pale, una Jean Baleke. Maybe wakifanikiwa kupata pia center back mwingine wa kigeni, I think Simba watakuwa tayari kushindana.
Kwa ni maeneo hayo tu mawili
Yeah, wanahitaji wachezaji kama wanne, sio mawili. Number 9, number 10, number 6 center back. Wanahitaji hao watu.
au pekee?
Yeah.
Tumesikia na taarifa leo zimekuwa ni nyingi kwa sababu tunafahamu leo kamati ya nidhamu inakwenda kukaa kujadili swala la Chama, na taarifa zinasema Benchika amesema kwamba anahitaji mbadala wa Chama, yaweza kawa pia ni viongozi sasa wanaenda kutafuta sasa namba 6 mwingine.
Na namba 10 ya wamekuwa wanahusishwa pia na ya Dodo Menyo.
Namba 10.
Dodo Menyo mimi nimemtazama mechi moja. Yaani niwe mkweli nilimtazama mechi moja. Na hiyo mechi ilikuwa ni dhidi ya Simba. Na ile mechi nadhani alicheza kama dakika 50 hivi kama sio 40 kwa sababu aliumia akatolewa. Ilikuwa ni mechi ya US Gendarmerie na Simba. Ile mechi ilitoka 1-1. Bernard Morrison anatokea benchi anakuja kusawazisha. Ile ndo mechi ambayo Dodo Menyo kaperform. So Simba wamekuwa pia wanamfuatilia sana Dodo Menyo. He is a number 10. Anaweza kucreate nafasi, anaweza kupiga mashuti. Kwa sasa alipo timu yake haijashiriki michuano ya kimataifa. So unaweza ukampata Januari cheap na baada akaja kuisaidia timu kwenye michuano yote. So kama unampata Dodo Menyo, uko na Mauricio Cotes, uko na Balua anaongezeka, maybe umepata center back, wanaweza kwenda kuperform.
Hans, asante sana. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Yeah, nashukuru sana.
Asante.
Yeah.
Baada huyo ni Hans Rafael, mchambuzi wa soka, tukitazama kuhusiana na masuala mbalimbali ya usajili kwa kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani Tanzania katika timu za Simba na Yanga. Tusubiri tuone Simba watamtambulisha nani, Yanga watamtambulisha nani. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.